Sema kila mtu ataenda, si bora tunaamini Mungu. Waislamu wanaamini Mungu, Wakristo wanaamini Mungu. Sasa ndio wanaulizwa, yafaa nini mtu akisema anayo imani lakini matendo ya kudhihirisha ile imani yake hakuna?
Lakini hana matendo?
Ehe.
Inasema, je, ile imani yaweza kumuokoa?
Ehe. Wewe kusema unaamini Mungu tu akukupeleki peponi. Maana wengine wanasema naamini Mungu, Waislamu wanaamini Mungu, na sisi tunaamini Mungu. Hakuna popote utaenda kwa kuamini.
Musa alikuwa na viatu katika pori akichunga ng'ombe, lakini alipoitwa azungumze na Mungu aambiwa, hapo ni utoe viatu. Hapo toa viatu, unaongea na Mungu. Waislamu ukisimama nyumbani kwako, ima ni msikitini, unaongea na Mungu, viatu unaweka pembeni. Na si huyu tu, kuna mwingine aitwa Yoshua. Yoshua alifanya ibada kama hiyo. Hebu tusikie Yoshua asemaje. Yoshua 5:14. Maneno mazito. Yoshua 5:14. Huyu naye kasujudu lakini akasahau kutoa viatu. Sikia habari ambayo iliyokuja.
Yoshua 5:14. 5:14 Yoshua
5:14, 9:14. Lakini ni 5:14.
5:14.
Inasemaje?
Akasema, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana.
Asante.
Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye Yoshua akasujudu.
Yoshua amekujiwa na malaika Jibril alayhi salam. Na hapa kuna challenge nilitoa tangu wiki jana. Hata si wiki, wiki juzi. Wiki jana nikaitoa tena kuhusu ile kitabu cha Mathayo 28 29. Inasema enendeni ulimwenguni mote mkawabatize watu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jina la Baba tukasema ni Mungu anavyosema, la Mwana ni Yesu anavyosema. Nikauliza Roho Mtakatifu jina yake anaita Roho Mtakatifu jina yake anaitwa nani? Na mkikosa njooni kwa Uislamu, because Uislamu dini imekamilika, hakuna chochote binadamu anakihitaji katika dini yake katika Uislamu ukose.
Ustadhi Isaka, point of correction.
Naam. Ndio.
Ili jibu nitoke kwa Wakristo, maana Waislamu wanajua jibu.
Yaani nasema hivi, nimetoa 28:19 the book of Matthew. Yesu kwa mujibu wa Kristo anasema enendeni mkawabatize watu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jina ya Baba wanajua, ya Mwana wanajua, jina ya Roho Mtakatifu anaitwa nani? Wakikosa wakuje katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ni dini imekamilika. Chochote ambacho mwanadamu anakihitaji katika Uislamu atakipata. Kwa hivyo huyu ni malaika ambaye amekujia Yoshua. Yoshua akabomoka kiusouso akasujudu. Twende
Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
sasa. Yoshua anamwambia, anamuuliza malaika, Mungu anakuambia nifanye nini mimi mtumishi wake?
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako,
Ndiyo, vua viatu vyako miguuni mwako,
kwa kuwa mahala hapo usimamapo
kwa sababu mahali hapa unaposimama.
ni patakatifu.
Unaona eh? Kwa hivyo Yoshua alikuwa na sujudu kwanza kwa heshima apate message ambaye malaika amekuja nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hajue mtume huyu anaambiwa nini kupitia malaika. Yeye alipoona malaika amekuja kasujudu. Malaika anamwambia hapana, kwanza wewe vua viatu vyako miguuni mwako. Kwa hivyo ibada ya kutoa viatu ni kubwa na iko ndani ya vitabu na manabii walifanya, na ndio maana imekuja mpaka kwetu tuitekeleze. Ijaandikwa tu isome uipite. Najua kuna watu hutengenezea nyimbo kama hii ya kuvua viatu, nasema Mungu alinena na Musa, vua viatu, nataka nikupe mumeo, nataka nikupe mume wako. Si kweli bana. Sasa kiatu ambaye kinaambiwa pale ni kiatu cha roho. Unaambiwa toa kiatu cha roho, sio kiatu cha jameni. Hii kampuni ya kutengeneza kiatu cha roho iko nchi gani? Alafu roho yako inavaa namba ngapi ya kiatu? Mungu alipozungumza na kitabu cha Kutoka 3:3 anaambiwa Musa, vua viatu vyako si rohoni mwako, miguuni mwako. Tusipinde maneno ya Mwenyezi Mungu kwa kutaka kuonyesha kwamba najua watu kwa sababu washajua hii ndio haki na Uislamu ndio haki. Sasa lazima tutengeze vitu ambazo kidogo sana kinyume na hiyo Uislamu, tusionekane kwamba tunasupport Uislamu kwa ile haki ambayo wako naye. Wewe zungumza ukweli kama unauma, lakini uvumilie, ndio maneno ya Mwenyezi Mungu haya. Kwa hivyo viatu ni vya miguuni, sio viatu vya roho. Roho haivai viatu. Kama vile niambie Saidi Mwirigi roho yake inavaa namba kiasi gani? Alafu hiyo kampuni iko wapi? Hizo viatu zinauzwa wapi? Hakuna kitu kama hiyo. Tusipinde maneno ya Mwenyezi Mungu kwa kutaka kupinga Uislamu, wewe mwenyewe ukapata madhambi wakati unajua hii ndio haki. Kwa hivyo viatu tumeona kutoa viatu, tumeona kutawadha, kuvua viatu ukiingia katika ibada, kuna kuelekea kibla. Wanasema Waislamu, wasiokuwa Waislamu wanasema Waislamu wakiabudu Mungu huwa wanatafuta network. Hizi ni lugha ambayo inatumika na wasiokuwa Waislamu sana. Tunatafuta network, lakini Mungu wao yuko kila mahali. Kwa hivyo wakiabudu wakiangalia kila mahali, network ya Mungu wao inashika, lakini sisi mpaka tutafute. Jamani, hii ni lugha ambayo si nzuri. Ndani ya vitabu Mwenyezi, hebu nisomee Qur'an kwanza, sura ya pili aya ni ya 124 kama sijakosea, kuhusu kibla tunapoelekea Waislamu. Sura ya pili aya 124
Nakumbukeni
144.
ama 144 ndio nzuri zaidi. Naam.
144.
Asante Amiru. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Kwa yakini tukiona unavyogeuza geuza uso wako mbinguni, basi tukakugeuza kwenye kibla ukipendacho.
Kwa yakini. Ehe. Rudia tena pole pole. Kuna pointi ambayo inaitaka hapo.
Kwa yakini tukiona unavyogeuza geuza uso wako mbinguni, basi
Ehe. Ndiyo. Ehe. Tutakugeuza.
tukakugeuza kwenye kibla ukipendacho.
Hapa ni wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anageuziwa kibla. Ina maana kabla kuna sehemu alikuwa akielekea, na katika Uislamu na mashekh wote nakubaliana kibla ilikuwa ni Jerusalem. Kabla sisi tupatiwe Maka, tulikuwa tunaangalia Jerusalemu, na iko wazi. Ndio Yesu asema Baitul Muqaddas, walikuwa wanaangalia kule mpaka tukapatiwa kibla chetu, mwelekeo.
Baitul Muqaddas.
Kwa hivyo wanaambiwa Mtume, tunaona hangaika, unaangalia mbinguni, tutakugeuzia kwa kibla ukipendacho. Endelea.
Basi geuza uso wako upande wa msikiti mtakatifu Al-Kaaba, na popote mnapokuwa
Asante. Na popote ambaye mko, kama mko Kenya, mko wapi, popote ambaye mpo,
zielekezeni nyuso zenu uliko msikiti huo.
basi elekezeni nyuso zenu mahali kuna huo msikiti. Hiyo ndio Qur'an, na sisi lazima tufuate because ni Allah ametueleza. Ndio maana Waislamu tuna direction, tuna kibla, kwa kuwa mtume kaambiwa na mtume katufundisha, na sisi tukayakubali na tukayaamini, tunaelekea kibla. Sasa haya maneno ni Qur'ani. Haya maneno yako ndani ya kitabu cha wenzetu ambaye ni Biblia 12:5, kitabu cha Kumbukumbu ya Tora.
12:5 Kumbukumbu la Taurati inasema hivi.
Naam. Ndiyo.
Kumbukumbu la Taurati 12:5.
Ndiyo. 5. Ndiyo.
Nafika tu sahi mwalimu, 12:5. Inasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Ehe. Lakini mahali atakapachagua Bwana Mungu wenu
katika kabila zenu zote apaweka jina lake,
katika makabeni nyote, tena apaweke jina lake, kwa sababu hapo ni makao yake.
maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo,
Tena ndani ya Qur'an Mungu anasema tumeamrishwa tumwabudu Mola wa nyumba hii ya Al-Kaaba. Biblia yasema hivi, mahali Mungu atakapopachagua apaweke jina lake, kwa maana ni makao yake. Ina maana Mungu akai pale ndani? La, hii ni lugha ambayo Mungu atue, maana yake ile ni nyumba yake. Ndiyo
nawe uende huko,
unaambiwa nawe uende huko. Waislamu tunaangalia Al-Kaaba na Waislamu wanaenda hija huko. Bible yasema elekeza uso wako huko, nawe uende huko ukafanye nini?
pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa.
Unaona Waislamu wanafanya ibada ya kuchinja hapo hapo, ndio 21.
21 inasema hivi, 21.
Aha. Naam.
Na mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apaweka jina lake, pakiwa mbali nawe mno,
Na mahali asante. Kwa mfano ni kama vile Kenya na Maka ni mbali. Kuna watu ambaye wana uwezo, kama vile nimesema Uislamu uko na nguzo tano, na moja katika ija ni moja katika ibada ambaye Mungu ametuamuru tuweze kuifanya, lakini sio wote waliojaliwa. Mungu anasema wenye kuiji ni wale wenye uwezo. Una uwezo wa kwenda, enda ukatekeleza ile ibada, na kama Allah hajakujalia si dhambi kama hujaenda, kwa sababu hauna uwezo. Bible yasema kama huko ni mbali na mahali ambapo unakaa, unaambiwa ufanye nini?
ndipo atakapochinja katika kundi lako la ng'ombe.
Ndio naona Waislamu wakiwa kule wakifanya ibada yao, kama sisi hatu kwenda. Waislamu wamesimama Arafa, Waislamu huku sisi tunachinja, tunawaalika wasio kwa Waislamu, tunakula laham, tunakula ng'ombe, tunakula ngamia, tunateremsha. Unaambiwa chinja hapa, huna uwezo wa kwenda, chinja hapa.
Sasa huu ndio Uislamu. Haya ndio mafundisho. Je, katika haya mafunzo ambayo nimeyatoa siku ya leo, kuna kitu ambayo umeshika unanisikiza ambaye si Muislamu? Kuna kitu ambayo unakifanya? Kwa hivyo kwa ajili ya wakati, naona mwenyekiti ananiambia wakati wangu umekatika, tutarudi inshallah taala katika wakati ambayo unaikuja. Shukrani kwako mwenyekiti.
Naam, nashukuru sana Ustadhi Isaac. Ujumbe nadhani umeweza kuwafikia vile inavyotakikana. Hiyo ndiyo ibada ambayo inatekelezwa msikitini. Na kabla nirudishe kwenye studio ya kwanza, kuna pointi moja tu mimi naweza kutilia nguvu pale katika Yakobo 2:14. Hiyo peke yake niweze kurudi katika studio ya pili. Yakobo 2:14.
Yakobo 2:14.
Hiyo yote ni kuonesha kwamba hakuna ibada hivi hivi. Lazima ibada iandamane na matendo yake. Sio mambo na kuamini. Amini, amini, hii amini bado imeleta matatizo. Soma andiko.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba ninayo imani
Unajua kuna wengine wanasema kila mtu ataenda, si bora tunaamini Mungu. Waislamu wanaamini Mungu, Wakristo wanaamini Mungu. Sasa ndio wanaulizwa, yafaa nini mtu akisema anayo imani lakini matendo ya kudhihirisha ile imani yake hakuna?
lakini hana matendo? Inasema, je, ile imani yaweza kumuokoa?
Wewe kusema unaamini Mungu tu akukupeleki peponi. Maana wengine wanasema naamini Mungu, Waislamu wanaamini Mungu, na sisi tunaamini Mungu. Hakuna popote utaenda kwa kuamini.
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki.
Hapa kunaletwa mfano, ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yuko uchi na kupungukiwa na riziki.
Inasema, na mtu wa kwenu akawaambia,
Na mtu wa kwenu akawaambia
enendeni zenu kwa amani mkaote moto na kushiba,
yani ni kama vile wengine wanasema ukiwa na njaa unakula yani unakula nyimbo mbili za kiroho. Yani unaamini umekula na hujakula, yafaa nini?
lakini asiwape mahitaji ya mwili yafaa nini?
Leo wamekuja watu hawana nguo, wako na njaa, haujawapatia chakula, haujawapa nguo, ukawaambia endeni mkaote moto na kushiba, yafaa nini?
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo
imekufa nafsini mwake.
imekufa nafsini mwake. Kama wewe unasema una imani na matendo yako hayaambatani na imani yako, imani yako imekufa. Ndio unakuta Uislamu ni dini ya imani na matendo, inaambatana na imani na matendo, sio imani tu. Imani hakuna mahala inaweza kukupeleka, hakuna peponi utaenda kwa imani, lazima iambatane na matendo. Kwa hayo machache narejesha studio ya kwanza, alafu tutasubiri kipindi cha pili cha maswali. Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi.